Wakati mna chat, hamjaonana, wewe ulikuwa ukimuimagine, ulikuwa unamuona, ulikuwa una imagine yukoje?
Kwanza kwenye simu sauti ilikuwa oya, ukisikiza tu sauti unajua huyu ni dada fulani hivi mwanangu, unajua wale dada wa mjini wale, unajua unaanza kwa huyu atokata so wadada wa video vixen kweli hao, unaelewa? Kwa hiyo una imagine hivyo.
Ulihisi atakuwa ni mtu anayependa mavazi gani hivi?
Nilihisi kwa sababu ni da, nilihisi kwamba obvious tu kwa zile watakuwa na zile, yes, nilihisi tu kwamba atakuwa ni mtu fulani mavazi fulani hivi, unajua yani kwanza ushasikia Yeah, yani dada yupo da, unanielewa?
Kweli.
Kwa akili ya haraka haraka inakuja tu oya da, Ah, hii sio nguo ndefu, itakuwa short hivi, lakini ikaja tofauti na nilivyodhania mimi.
Da. Kinakaja mtu
Alafu hata yeye pia alikuwa na picha yake kichwani, umeelewa kwamba wanaume miyeyusho, unajua zile, ndio maana chenga zikawa nyingi hata kuonana na yeye. Kwa hiyo alivyofika kwanza akashangaa sana, alinikuta kijana fulani hivi mpole, mtaratibu nini, yani sina mambo mengi, yani ni maisha tu yamenichakaza, lakini ni mkaka fulani hivi amazing yani. Hakuamini, alijua tu ni wakaka fulani hivi, najua ukikutana na hiyo WhatsApp yani zile. Kwa hiyo tukaenda mpaka geto bwana. Kafika geto pale, si unajua tena mgeni amekuja sasa, oya. Kumbe yeye alivyokuja, mimi namshukuru sana rafiki yangu. Kumbe alivyokuja si anajua mimi maisha yangu unga unga mwana. Kwa akajua huyu mchizi inawezekana naweza nikaenda afu tukakalia kupiga tu story. Kwa vile vichenchi chenchi vyake vya nauli vile vya chuo na nini kavihifadhi karibia wiki mbili. Siku hiyo nakuja akaja navyo.